Ni mkutano unamkutanisha mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa MSD Mavere Tukai na waandishi wa habari, ambaye pamoja na mambo mengine anaelezea mikakati mbalimbali inayofanywa na bohari hiyo kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwa uhakika unaboreshwa hapa nchini.
Eneo la katika hiyo Idofi kuna viwanda vya vidonge, lakini kuna vidonge ambavyo ni tablets na capsule, tunaita rangi mbili kwa jina la kirahisi, ile vile capsule. Lakini vile vile kutakuwa na madawa za maji, lakini pia dawa za ngozi, na vile vile kwenye eneo hili ujenzi unaendelea.
MSD chini ya mkurugenzi wake Tukai wanafanya maboresho ya uongozi kwa kupata management mpya.
Kuna swala la kupata management mpya na tunashirikiana na serikali hasa Wizara ya Utumishi na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba tunakamilisha kupata safu nyingine ya safu mpya ya waliotangazwa. Nafasi zile ziko saba, ziko kama tano au sita hivi ziko wazi. Na tumejaribu sana pia katika upande wa ununuzi ni kuboresha ile kwamba kusimamia, tunaita compliance, kufuata taratibu. Kuna kitengo ambacho tunakiongezea nguvu kuhakikisha kwamba sisi tunakidhi takwa la kisheria la kufanya manunuzi ambayo ni safi. Tunataka kuwa na hati safi kwa sababu ndio lengo kuu. Pesa za public lazima zitumike inavyostahili.
Kuhusu deni wanalodai serikali tayari limeanza kulipwa na uhakiki unaendelea kwa madeni mengine.
Mwaka jana tulipwa zaidi ya bilioni 100 ya madeni. Yakishahakikiwa yanawekwa kwenye kundi la yaliyohakikiwa na serikali inapunguza deni.
Mjadala mkubwa kwa sasa kwenye sekta ya afya ni mchakato wa kupata sheria ya bima ya afya kwa wote, ambapo MSD ni moja ya wadau.
Jukumu letu sisi kama Bohari ya Dawa ni kupambana kwa kutumia njia zote kuweza kupata bei shindani. Tunanunua kama wanavyosema wanunuzi kwamba value for money. Sasa sisi nadhani sio tu value for money, kuwe na yani gharama nafuu ambayo itaweza kuhakikisha kwamba mifuko yetu ya bima inaweza kubeba.
Hii sheria itakapokuja, Watanzania tuiunge mkono. Kama maboresho yatakuja, si mfuko, sheria itakuwa ya kwetu. Tutaitekeleza, tukiona kuna changamoto tunaiboresha, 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 mwisho tunakuwa na kitu chetu kizuri kitakachotusaidia sisi Watanzania.
MSD inaendelea na mkakati wake wa kuhakikisha usambazaji wa dawa unafikia asilimia 77, ambapo dawa muhimu 290 zipatikane kwa uhakika na kwa wakati wote. George Mbara, Azam News.